Bwana sawa, morning pa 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 kitani kwako we. Mambo vipi mzee wangu?
Safi.
Bomba?
Bomba.
Bwana unakuita nani hapa hivi?
Eh?
Hapa mtaani kwako unaitwa nani yani?
Hapa sio mtaani kwangu, hapa nimekuja tu. Eh.
Bwana sio mbaya. Sasa kuna mchongo ambao mimi nataka nikuulize mshikaji wangu. Hivi tarehe 12 mwezi wa 9 ni tarehe ambayo Tanzania tulipata uhuru. Unawakumbuka wale ambao walipigania uhuru?
Tarehe 12 mwezi wa 9 namkumbuka tu Nyerere.
Nyerere peke yake.
Peke yake.
Ina maana kwamba labda nikuulize kitu kimoja, TZ hapa kama TZ, tarehe 12 mwezi wa 9 ndio tarehe ambayo tulipata uhuru au ilikuwa ni tarehe ngapi?
Silikuwa ni 1961.
Ndio ilikuwa tarehe hiyo.
Tulipata uhuru.
Siwakumbuki.
Tarehe 12 mwezi wa 9.
Siwakumbuki.
Hata mmoja tu.
Hapana.
Ya, nawakumbuka baadhi. Wa kwanza kabisa namkumbuka muasisi wetu, baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere. Pia namkumbuka naye hayati nani huyu Sokoine. Hao ni watu ambao pia walipambania uhuru sana. Kwa hivyo hao ndio baadhi ambao nawakumbuka. Na pia tunazidi kuwaombea kwa mbele za haki kwa sababu wametuonyesha njia, wametuletea amani ya ambayo hatujapata sisi tofauti na nchi zingine. Sisi tumepata uhuru wetu kwa amani. Kama unavyoona bendera yetu hiyo, rangi zake hazina damu.
Ndio wana ambao tarehe 12 mwezi wa 9 wakafanya kwamba kila kitu kimekaa poa, au sio?
Ya, walifanya big up sana wazee, walifanya big up sana.
Bwana kubwa sana.
Ya man.
Morning Punch.